Wanaoshughulika na kazi za uchimbaji madini wameripotiwa kupoteza maisha kufuatia shambulio la droni lililotokea tarehe 7 Agosti mwaka 2025. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, droni hiyo inadaiwa kutumwa na baadhi ya wanajeshi wa kundi la waasi la AFC M23. Mashuhuda wa tukio hilo wamesema kuwa shambulio hilo lilisababisha majeraha makubwa kwa wahasiriwa ambao walikimbizwa katika hospitali ya karibu kwa ajili ya matibabu ya dharura. Miili ya waliopoteza maisha inaendelea kutolewa kwenye eneo la tukio na kutengwa kwa ajili ya taratibu za uchunguzi na mazishi. Hadi sasa idadi rasmi ya waliofariki haijatolewa na vyanzo vya habari au mamlaka husika sehemu za KANYOLA mkoani Kivu Kusini. Shuhuda mmoja wa tukio anasema.
Bwana, drone nafaa majanga huku KANYOLA mule mu carrière ya Ntula inaua batu make bengi sana na wengine wako blessés, njo wale batu naleta hapa kwa hospitali, njo kweniko hapa kwa hospitali bako natunza batu na tuko na pana damu kila mwiko karibu akuya sauver batu apane damu, apane damu, vitu vinaharibika sana hapa na bamingi wanakufa kule Ntula.